Sana juu matrakta balikuwa na.
Taasisi ya usimamizi wa rasilimali watu humu nchini IHRM imetoa onyo kwa kampuni zilizoko katika eneo humu nchini Kenya kwa kutoa ajira kwa wakuu na maslahi ya wafanyikazi dhidi ya kujihusisha na wasimamizi wa vitengo hivyo ambao hawajaidhinishwa. Kulingana na mwenyekiti wa IHRM Philip Odero, wanashirikiana kwa karibu na serikali ili kuwatambua wanaohudumu bila kuhitimu katika sekta hiyo.
In terms of numbers, we have over 20,000 members who are registered with the Institute of Human Resource. But again, you will be able to find that those who actively participate probably in yearly activities are roughly over 7,000. So it means there is a gap. That's why we must be able to have a conversation to ensure that we have members' involvement and the numbers of the HR profession increase so that we as a professional body, we, in terms of numbers, we can be respected. In terms of number, we can be able also to make contribution within the Republic of Kenya. We must be able to comply that any HR practicing outside in the external environment must be an active member, paid up member of the institute. When we do so, then we will be respected in our undertaking in any environment. We had given a directive to members that for you to be able to practice as HR, you must be able to comply. And therefore, it is also my plea with any member practicing HR, kindly comply with the regulations so that you practice in an environment which you are respected.
Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, mwendo wa saa 11 basi timu ya taifa ya Harambee Stars itakuwa inachuana na Madagascar katika mchuano wa robo fainali ugani Kasarani. Harambee Stars haijapoteza mchuano hata mmoja.